Ehe, bwana Jedon.
Vipi ndugu yangu?
Kibuna njia wapi?
Nataka niende kanisani mara moja, sasa nyumbani.
Kanisani?
Eh, kanisani.
Kanisani Jumanne leo?
Ah, wewe haikuhusu wewe Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Mimi nishakwambia nataka niende kanisani. Wewe kama shida na ufunguo uko pale mlangoni, chini ya kapeti pale kuna ufunguo.
Au vipindi vya jioni.
Haikuhusu babu.
Hapo sikiliza. Tusahau kuombeana tu.
Nitakuombea mwanangu.
Kanisani hamna noma.
Usiwaze.
Nami nilijua tu mzee kweli mtumishi huyu. Yaani anaenda kabisa kanisani bila hata Biblia, anasahau Biblia kweli. Huyu kweli mtumishi wa Mungu kweli anasahau Biblia. Mchungaji kabisa anasahau Biblia. Sasa kanisani huko litanoga kweli, kanisani huko kutanoga kweli. Wewe mtumishi usahau Biblia kabisa. Jedon. Mtumishi vipi mtumishi? Eh? Mtumishi.
Kama vipi?
Kama kawaida samani. Mtumishi, naona umeondoka nyumbani pale, umesahau Biblia na umeniambia kabisa kwa unaenda kanisani. Ndio maana nikawa hea anakuja mtumishi wangu, nikuletee Biblia uende kanisani.
Mimi nakuelewa. Kwanza shukrani sana kwa kuniletea Biblia kwa sababu unajua unanijali sana ndugu yako.
Haina shida. Sana. Sana sikujali wewe tena tunakaa wote.
Sasa route size imechange. Mara kwanza nilikuwa naenda kanisani. Sasa hizi vimekutana vitu viwili tofauti.
Aha, mtumishi. Ndio.
Sasa vitu viwili tofauti, siwezi kaja ghetto.
Ndio.
Lazima niende guest, sawa? Sasa hii Biblia wewe rudisha, nichukulie kondomu. Utaniletea kiabola.
Mtumishi.
Tumishi babako.